Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kuwa na kipindi kingine tena cha kuendelea kuangalia aina ya watu ambao hautakiwi kuingia nao kwenye mahusiano. Unapokuwa unataka kuingia kwenye chumba, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, hautakiwi kuingia nao. Ni watu aina gani au ni tabia gani ambazo unapaswa kuziangalia zisiwe sehemu ya mtu wa kwako ambaye unaingia naye kwenye mahusiano au unaingia naye kwenye ndoa. Na kipindi cha nyuma, video ya kwanza tuliangalia tabia ya kwanza hadi ya tano au mtu wa kwanza hadi mtu wa tano, na video ya pili tukaangalia tabia ya sita hadi ya 10 au mtu wa sita hadi wa 10. Na leo hii tutaenda kuangalia kuanzia 11 hadi 15 watu ambao haupaswi kuingia nao kwenye mahusiano wala kuingia nao kwenye ndoa, au kama uko naye kwenye mahusiano tayari na ana tabia hizo au ni mtu wa aina hiyo, unatakiwa uende naye na uhakikishe kwanza amebadilika, ametoka kuwa wa aina hiyo ameenda kuwa wa aina nyingine ambayo ni njema, au ameacha tabia hizo ameenda kwenye tabia nyingine ambazo ni njema. Lakini pia unaposikiliza usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare kwa watu wengine ili wapate na wao haya maarifa yaweze kuwasaidia, sababu lengo letu ni kukuza maarifa, lengo letu ni kuweka wazi baadhi ya mambo ambayo mtu anatakiwa yaangalie. Si watu wengi sana ambao familia zetu zinatufundisha tukiwa vijana, tukiwa tunakuwa. Wengi tunakuwa wenyewe, tukifika ukubwani tunafanya maamuzi wenyewe bila kuwa na mahali ambapo tuna make reference kwamba tunarudi kuangalia namna gani ya kuenenda, vitu gani vya kuangalia, vitu gani vya kufanya. Si wazazi wengi wanafundisha watoto wao, sio familia nyingi zinakaa na vijana wao wa kike na wa kiume na kuwaeleza mambo ya msingi kwenye hili eneo la mahusiano, lakini pia eneo la ndoa. Watu wengi watajiandaa kwa ajili ya udaktari, watajiandaa kwa ajili ya uhasibu, watajiandaa kwa ajili ya kuwa mtaalamu wa kitu fulani. Atasoma miaka na miaka tangu primary hadi chuo kikuu, atapata na PhD kwa ajili ya kuwa mtu fulani, lakini si wengi wanapata maandalizi ya kutosha kwa ajili ya ndoa zao na familia zao. Video hizi tunazozifanya ni kwa sehemu ili kuweka maarifa na ufahamu fulani juu ya hili eneo kwa kiwango fulani, kwa kadri ambavyo Mungu anatupa kufanya. Kwa hiyo usisahau, kwa unaposhare video hizi unakuwa umeshiriki pamoja na sisi katika kukuza na kueneza maarifa ya eneo hili la mahusiano na ndoa. Neno la Mungu linasema kwamba katika siku hizi za mwisho maarifa ya ufalme wa Mungu yataijaza dunia kama vile maji yajazavyo bahari. Kwa unaposhiriki katika kushare, unaposhiriki katika kusambaza video hizi, kuwafanya wengine wajue, kupeleka kwenye magrupu mbalimbali, kwa watu ambao unawafahamu pia mbalimbali, unakuwa umeshiriki pamoja na sisi kukuza na kueneza maarifa ya ufalme wa mbinguni yanayohusu eneo hili. Lakini pia kama kuna kitu ambacho unatamani tukiongelee juu ya eneo hili la mahusiano na ndoa, unaweza ukacomment pale kwenye sehemu ya comment pale, ukaandika comment yako, ukaandika hiyo topic yako, au ukaandika swali lako ambalo kwenye jamii ni swali tata, na tutakuja mahali hapa tena tutalielezea, tutafundisha kama ni hiyo topic au kama ni hilo swali tutalijibu kwa ufasaha kabisa, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, na itakuwa ni sehemu ya kufungua na wengine pia, kuwajulisha maarifa wengine pia. Unaweza ukaona kitu ndani yako au kuna swali unalo, usidhani nao peke yako. Unapoliweka pale tukilijibu, si wewe peke yako ambaye utakuwa umefaidika nalo, lakini pia na wengine watakaokuwa wamelisikiliza watafaidika nalo. Kwa hiyo nikushauri na nikushawishi kuandika kitu kwenye comment, kama ni swali au kama ni topic ambayo unataka iongelewe, na sisi kwa moyo mmoja kabisa na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Mungu, kwa neema ya Mungu tutalijibu, tutalielezea, na ninaamini utapata kitu cha kusaidia wewe, lakini pia na jamii nzima itapata kitu cha kusaidia. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza. Na sasa tunaenda kwa mtu wa sita, au tunaenda kwa tabia ya sita. Na tabia hii ya sita au mtu wa sita ndio tunamuita ni kaka amweba au dada amweba. Kwa wale waliopita pita shule kidogo ya biology wataelewa kuna sifa za huyu kiumbe anaitwa amweba. Amweba hana shape, tunamuita ni shapeless. Tutasoma kwenye Biblia kitabu cha Mithali sura ya 25 mstari wa 28. Inasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Ukienda kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, inaweka kituo. Mstari wa pili inasema kwamba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa sababu ile ilikuwa ukiwa tena utupu. Kiingereza kinasema kwamba ilikuwa ni shapeless na palikuwa ni kuna chaos, Kwa ni vurugu, hamna utaratibu, hamna mpangilio, hamna sura kamili ambayo inaonekana. Sasa huyu mdudu ambaye anaitwa amweba ndio mwenye tabia hiyo, tabia ya kuwa na shapeless, hana shape ambayo inaonekana vizuri. Hawa ni watu wa aina gani? Hawa ni watu ambao wanabebwa na mafundisho na elimu yoyote ambayo inakuja kwao ya kidunia, wanabebwa na taratibu na kanuni za kidunia. Hawa ni watu ambao wamejitenga na neno la Mungu, hawana mpango na kitu kinachoitwa Mungu, hawana mpango na maarifa ya kimungu. Wao wanabebwa na maarifa ya kitu kingine ambayo hayawaweki kwenye msingi imara ambao Mungu aliwakusudia. Kwa hiyo hawa watu tunasema hawana shape. Kwa nini? Sababu ni watu ambao hawasomeki, ni unpredictable, hawezi kupredict kesho yao, hawezi kuwa na uhakika wa kesho yao. Yaani namna walivyo, kuna namna wanakuwa kiasi kwamba hata kwenye jambo unasema ili jambo likitokea hivi ataamua kitu gani? Yaani mara amekasirika, mara hajakasirika, mara ana mudi, mara hana mudi. Yaani ukikutana naye hutegemea unakutana naye kwa sura ipi. Yaani unaweza kukuta ghafla amechangamka, ghafla amepoa, ghafla yuko bored, ghafla yaani watu ambao hawana shape, they are shapeless. Ni watu ambao hata makanisani au kwa ambao ni Wakristo unakuta hawatabiriki, hawaeleweki, wanatafuta miujiza. Yaani wao wanafuata miujiza, na wakati Biblia inasema kwamba ishara zitawafuata. Yaani maisha yao wanapeleka kwa ishara, sio kwa neno. Wanatafsiri mambo kwa ishara wanazoziona, sio kwa neno. Wanafanya maamuzi kutokana na ishara mbalimbali wanazoziona badala ya kufanya maamuzi kwa msukumo wa Roho Mtakatifu au kwa neno la Mungu ambalo Mungu ametupa wanadamu sisi lituendeshe. Kwa hiyo hawana mizizi kwenye neno. Maisha yao wameyaweka kwa kutegemea opinion za watu, mashauri, au niseme kwamba watu wanawatazamaje, watu wanawaongeaje, watu wanawaonaje. Wanafanya mambo kwa kutegemeana na tafsiri ambazo wanapewa na watu wengine. Hao watu tunawaita kaka mweba au dada mweba. Wanakosa kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. Maisha yao ya kila siku yanaendeshwa na taarifa za kidunia na maarifa ya kidunia, yaani taarifa zinazokuja siku baada ya siku, mbadiliko wa mambo ya duniani huku siku baada ya siku. Hayo ndio yanayoendesha maisha yao. Wanaona kitu cha imani ni kama vile kitu cha kupita, kama vile kitu cha kijinga. Wanaona kama mambo ya Mungu ni mambo ya kizamani. Kutembea kwa imani, kuishi kwa imani kama vile mambo yaliyopita. Biblia inasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake. Wao wanaambia mwenye haki kwamba mwanadamu anaishi kwa taarifa zilizoko duniani. TV ikitangaza kitu fulani wameshahama. Wanaiweza wakaitwist Biblia ili ifiti mambo yao, ifiti njia zao, badala ya njia zao kufiti kwenye Biblia. Yaani njia za mtu zinatakiwa ziingie kwenye Bible, zienende sawa sana neno linavyosema. Wao wanachukua Biblia wanaitwist ili Biblia iende sawa sana mapenzi yao wanavyotaka. Mkaka anaweza akakwambia bana, tuzae kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ameona au amesikia kwenye jamii watu wakisema kwamba bana, saizi watu wengi sana wanapata shida kuzaa. Kwa hiyo anaona okay, ili niwe salama ni nipate mtoto kwanza ndio nifunge ndoa. Au anajiuliza hivi, ikitokea nimeoa alafu mke wangu hajapata mtoto, imeshindikana kuzaa, itakuwaje? Kwa wamebebwa na taarifa za duniani. Kwa hiyo na hizo ndizo zinazomuendesha. Unakuta saa ni Mkristo kabisa, yuko kanisani na ameokoka vizuri, ananena kwa lugha vizuri, lakini maarifa ya dunia, taarifa za duniani zimemjaa kuliko kawaida. Juzi amepita kwenye kijiwe cha washikaji zake, wanapiga stori mbili tatu, wanaambia na siku hizi kuzaa ni ngumu sana, wadada wengi sana wanapata shida kuzaa hivi na hivi na hivi na hivi, na unaona okay, kwa hiyo bana, mimi bana, kabla sijaoa lazima kwanza nihakikisha na mimba. Kwa hiyo yeye anatoka kwa amebeba hivyo hivyo, anaanza hana imani kwamba Mungu anaweza kusaidia, hana imani tena kwa Mungu. Neno la Mungu limepotea ndani yake, halina nguvu ndani yake kushinda taarifa anayopata duniani. Kuna anachofanya ni nini? Anaenda anamshawishi mpenzi wake au mchumba wake, anamtundika mimba kwanza, anambia bila mimba sikuoi au siolewi na wewe. Na mwisho wa siku wanaishia kufanya vitu vya kijinga, anatoka na mimba. Mwisho wa siku sasa nyingine akishampa mimba dada wa watu anamkimbia. Hiyo tunaita huyo ni kaka amweba au ni dada amweba. Unapotaka kuingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano au kwenye mahusiano, angalia mwenza wako au mchumba wako anafundishika kwa neno la Mungu. Kama neno la Mungu halimfundishi huyo mtu, inakuwa ni ngumu sana, sababu atakuwa anafundishwa na dunia, sio neno la Mungu. Lakini ukitaka kuwa na ndoa iliyo njema, tangu kwenye mahusiano, angalia mwenzako anafundishwa na nini, maarifa ya kimahusiano na maandalizi ya ndoa, ana base kwenye kitu gani. Ukiangalia simu yake utakuta amejiunga kwenye grupu la kungu, si kungu huyu kungu huyu, Yale mamama yote ni mamama yaliyoshindikana kwenye ndoa zao huko. Mamama ameshachoka huko, yashachoka, yashakuwa na wanaume chungu nzima. Unaona mamama yashamalizaga wanaume wa mitaa yote, washaibaga wanaume wa watu, washalala na wanaume wa kila aina. Kwa hao ndio wamejiunga kwenye magrupu kwamba ni makungwi, na naona kuta mwenza wako na yeye ametoa masikio huko na mwake ambaye ni makungwi, wanafundisha vitu vya ajabu vya kijinga ambavyo havina msingi wa neno. Mafundisho yoyote yasiyotokana na neno la Mungu ni mafundisho ambayo yatakupeleka kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambayo yataiacha ndoa yako uchi. Ndoa yako itaondolewa kwenye bustani ya Edeni. Lakini kitu cha msingi, hakikisha unachungulia mwenzako kwenye mahusiano, kwenye ndoa, anafundishwa na nani? Maarifa yake anapata wapi? Nini msingi wa kwake? Neno linamfundisha. Kwa sababu mbali na hapo atakuwa anajenga msingi kwenye mafundisho ya kipepo, kwenye mafundisho ambayo ni mabaya, na mwisho wa siku atakuwa ni amweba kwenye maisha yako, atakuwa hana uelekeo, humuelewi, humsomisomi. Watu wote ambao wanamsikia Mungu na wanawaza kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu, hao ni watu ambao watakuwa na furaha milele siku za maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo ukitaka kuwa na maisha ya ndoa matamu yenye furaha na amani, hakikisha neno la Mungu inakuwa ni msingi na maarifa ya Mungu ndio yanakuwa mwalimu wenu. Neno la Mungu inakuwa ni mwalimu wenu. Roho Mtakatifu anakuwa ni mwalimu wenu. Au mtu yote ambaye anafundisha neno la Mungu anakuwa huyo ndio ambaye mnamsikiliza na kupata mafundisho hapo. Msipeleke mahusiano yenu kutokea kwenye mafundisho ya kidunia. Mtu wa pili, kuna neno la Kiingereza wanalitaga masquerade, kama kinyago hivi. Ushaonaga wale watu wanaigiza, wanavaa vinyago vya kutisha, au unakuta wengine wanavaa, unaona ni mtu anavaa kinyago kama shetani au kama mnyama wa kutisha. Sasa kuna dada kinyago na kuna baba kinyago. Mithali 14:12 mstari wa 12 nasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unajua vijana siku hizi na hasa kizazi hiki tunaendeshwa sana kwa kuona kwa macho na kutafsiri mambo kutokea mwilini badala ya kuona kwa jicho la ndani na kutafsiri mambo kutokea rohoni. Anasema iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye tunasema kwamba kaka kinyago au dada kinyago ni mtu ambaye anaweza ukamuona ana sura hii, kumbe ana sura nyingine. Tunasema ni mtu ambaye anaweza kama jivisha ngozi ya kondoo kwa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Unaona mtu ambaye humjui, mtu mwenye sura nyingine maki nini? Mtu ambaye ni dada kinyago, kaka kinyago maki nini? Maki ni mtu ambaye haumfahamu. Kuna dada mmoja alikuwa ni msomi, mwanafunzi wa chuo kikuu, ametoka kwao anarudi chuo, kwenye basi kakutana na mkaka. Mkaka kamtongoza tu kakubali. Hajui kwao, hajui kuishi naye, hajui kumuona kabla, hajui tabia yake, hajui hata dini yake, hajui chochote, hajui miiko yake, hajui chochote. Kwenye basi tu amekutana, kamtongoza, kakubali. Na mimi kwa neema ya Mungu nikaja nikajua tu, nikampigia, nikamuuliza, umepata mwanaume? Ndio. Haufahamu vizuri. Ulimpataje? Akanielezea, tukutana kwenye basi hivi na hivi na hivi. Nikamwambia tu simple, moyoni mwangu nasikia wewe achane naye mwanaume, sio sawa kwako. Hakunielewa. Naambia mwanaume yenyewe humjui, hujui kwao, hujui chochote, mmekutana tu kwenye basi. Nikamwambia okay, kama ana mke unajuaje? Au kama huyo kaka ni malaya kutupwa unajuaje? Kama ni lijambazi huko unajuaje? Kama ni mchawi huko unajuaje? Kama ni mganga wa kienyeji unajuaje? Na binti alikuwa ameokoka. Nikamuuliza maswali pale, lakini sasa kwa sababu aliamua kupeleka hayo mahusiano kwa moyo uliopigwa upofu, hataki ushauri, hataki kuongozwa na neno la Mungu, akakataa na akajikata kwangu, akakata mawasiliano. Tukakaa kama almost mwaka mmoja au karibia mwaka na nusu au miwili, hatuna mawasiliano kabisa kwa sababu ya hicho kitu. Siku ya siku katoka kaenda kwa yule kaka, kumbe ashaanza kufanya uzinzi. Katoka kasafiri kaenda hadi kwa yule kaka hapo anakaa. Kufika pale anaingia ndani, anaona kumbe kuna mwanamke mwingine alikuwemo, nadhani ndo katoka sijui siku hiyo hiyo, kakuta na kuna baadhi ya vitu vya yule dada bado, vya mwanamke mwingine bado yuko humo. Huyo kaka amepanga kwa alikuwa anaishi na mwanamke. Kwa mwanamke baada ya kusikia huyu anakuja akamtoa yule mwingine. Kwa hiyo naye anaingia katika kukaa pale akagundua kuna vitu vingine vinaendelea huko ndani. Wakavurugana vurugana vurugana, akaondoka. Alivyoondoka yule kaka kamdhalilisha sana yule dada, kamfanyia vitu vya ajabu, kamtangaza, kamfanyia hivi mpaka akamwambia na ukimwi. Yule kaka anakuja kumwambia yule dada, wewe kapime, wewe ni marehemu sababu mimi nina ukimwi. Na alishafanya uzinzi mara nyingi. Yule dada anamtafuta analia. Hii story ya kweli. Vipi imekuwaje? Nikamwambia nilikwambia tangu mwanzo. Biblia inasema ukishauriwa ukakataa, ukishipaza Shingo yako utavunjika, kwamba aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake inavunjika. Sasa huyu aliingia kwenye mahusiano na kaka kinyago, hakuwa anamfahamu, alimuona kwa nje. Unaweza kumuona mtu ukasema huyu ni handsome, anaongea lugha yake laini, sauti yake nyororo. Haya, nenda kwa hiyo sauti nyororo sasa. Haya, nenda kwa hiyo kaka, mbona ni handsome? Ah, unamwangalia huyo kaka mrefu ana kifua, nenda kwenye hicho kifua. Utakuja kutukumbuka. Usiingie kwenye mahusiano na kaka kinyago au dada kinyago, mtu usiyemfahamu vizuri, mtu usiyemfahamu kwa kina. Mmekutana tu kwenye daladala, umemwomba namba, amekupa huyo, mmeenda. Huo ni ujinga. Sikiliza, penzi la kwanza au upendo wa kwanza ambao unaupata unaweza kugeuka kuwa mateso ya muda mrefu sana. Mvuto unaopata mtu anayekuvutia kwa mara ya kwanza anaweza kageuka kuwa adui wako mkubwa sana. Kwa unapompenda mtu kwa mara ya kwanza, jipe time kufanya analysis, chunguza baadhi ya mambo, kuwa na miko na vigezo vya kwako, vichunguze kama ana fit. Lakini pia hata ukiona ana fit, ukipata ushauri uchunguze kwanza, angalia anayenipa ushauri ni mtu ambaye ananipa ushauri kutoka kwenye wivu, sababu mwingine anaweza kuja kushauri tu ili nini uachane naye, afu kesho unashangaa yuko na yule ambaye umeachana naye. Kwa hiyo angalia kwanza anayekupa ushauri, lakini pia fuatilia ule ushauri ambao unapewa ni wa kweli au sio wa kweli. Lakini vile vile usiingie kwenye mahusiano na mtu ambaye haumjui. Mfano wa Kristo, tulipokuwa chuo kuna hivi vikundi, kuna Kasfeta, kuna UKWATA, sijui kuna TYCS au kuna TAFES. Sasa wengine tulikuwa TAFES. Kwenye kila mwaka na kwenye kipindi cha Pasaka huwa kuna makongamano. Tunakutana vyuo mbalimbali. Wanafunzi wa vyuo mbalimbali tunakutana. Sasa ukienda kule utacheka sana. Kuna mwingine ameenda kule sio kwa sababu ya yale makambi ya zile kongamano. Mwingine ameenda kule kutafuta wadada au kutafuta wakaka. Anajua kwamba mimi mule lazima nipate mkaka kutoka humu. Kwa akiingia kule kwenye yale makongamano, haendi kule kutafuta neno, kutafuta mafundisho, kutafuta sababu ya kile kilichofanya makongamano yale yakaandaliwa. Ameenda kule maalum kwa ajili ya kunasa nafsi ya kaka mmoja au kwa ajili ya kunasa nafsi ya dada mmoja. Kuna mtu akifika kule wako busy na kutengeneza mazingira ya kuvutia ili wavutie wanaume. Au unakuta mkaka kuna namna na behave ili atoke na mdada. Sasa kuna mdada mmoja kuja kushtuka, kuna kaka kama wanne watano wote wamemtokea. Sasa hapo kama hauna neno la Mungu, hauna roho wa Mungu na umeenda na wewe kutafuta wanaume, utatoka kule na wanaume watano. Alafu utakuwa hujui nani ni nani sasa. Lakini hata kama umeenda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kile kilichosababisha kongamano likaandaliwa, wewe unakaa pale, Mungu atakupa namna ya kujua kwamba huyu ndio, kwa sababu kuna mwingine kaka anakuja pale ameacha familia nyumbani. Tumesoma na wanaume ambao wana familia, wana ndoa zao, ila wakiingia kwenye makambi wanavua pete na wako makanisani, anavua pete anaacha ndani, sababu okay, mtu katoka Tandahimba huko, mtu katoka Mtwara, katoka Kigoma, kaja Dar es Salaam kusoma, hana anayemjua chuoni. Wakaenda kwenye makambi, anakutana na watu wa Duse, watu wa UD, watu wa Q, Kampala University pale, watu wa Muhimbili, watu sijui wa wapi, watu wanakutana. Mtajuana? Ni ngumu kujua. Kwa ukiingia mikutano ambayo mnakutana nayo au makanisani, wanasema wanaendaga ile kufanya uinjilisti mikoani, kueneza injili, wanasafiri kwenda mikoani huko. Mtu huko mkoani akakutana na mkaka tu amekuja kufanya uinjilisti huko mikoani, hao wa vyuo wamebebana, haumjui. Au mmeenda chuo, mmekutana chuo, mkutana chuo kikuu pale mnasoma, au mko kwenye fellowship moja ile miaka tofauti, unampenda mdada, unabeba tu bila kumchunguza, hujui kwao. Unaweza kukuta kwao ni mganga wa kienyeji, kwao ni wachawi kweli kweli, bila kujua. Yaani kuna maisha ambayo inabidi uchimbe uyajue. Kitu cha msingi kwenye hii point ni kwamba usioe dada kinyago wala usiolewe na kaka kinyago. Usiyaweke maisha yako sokoni. Unaweza ukachukua mtu kumbe umeweka maisha yako sokoni. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mungu ana lengo zuri na wewe. Hakikisha unamfahamu vizuri kwanza huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Ndio maana kipindi cha uchumba ni kipindi cha kuchunguzana, ni kipindi cha kufahamiana, ni kipindi cha kusomana. Usichumbie leo unaoa kesho. Usipate mchumba leo kesho unatangaza uchumba, mwezi ujao unafunga ndoa. Jipe time ya kumsoma mtu. Kuna mtu mmoja aliyepata mke, alimchumba, akamuoa, kumbe ni mchawi. Usiku analala, yeye anatoka. Sasa siku moja akaanza kuambiwa, wewe mke wako mchawi, ataambia mke wako anawanga, haamini.
Siku ameshtuka usiku, anashangaa kitandani, mbona yuko peke yake? Kutoka nyumba yote imefungwa, akakaa sebuleni, akasema leo nataka, akawasha taa ndani, akasema leo nataka nione mke wangu anatokea wapi leo. Ananitoroka nenda kwa wanaume wengine, analala huko nje au ni nini? Akakaa yuko macho anasubiri aone mke wake atatokea wapi. Ghafla anashangaa mke wake anatokea ukutani. Jui. Siku akachanganyikiwa, akasema, kumbe hii kitu ni live. Na ni kweli, hii ni true story. True story. Huyo mkaka namfahamu. True story. Walikuwa wameshazaa mtoto. Yule kaka alikuwa amefanikiwa sana, lakini maisha yake yote aliishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu alioa dada kinyago, aliingia kwenye uchumba mpaka ndoa na mwanamke ambaye ni mchawi. Ndoa yao ikaishia hapo, maisha yao yakaishia hapo. Hakikisha unajua maisha ya mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa. Ukiingia kwenye uchumba, ingia kwenye uchumba, lakini anza kusomana, mchunguze, mjue vizuri, jua taratibu zake, jua tabia zake, jua miiko yake, jua mienendo yake. Ukiona sio mizuri, vunja mahusiano, toka. Afadhali mara mia uchumba uliovunjika kuliko ndoa iliyovunjika, sababu uchumba sio ndoa. Usioe dada kinyago, usiolewe na kaka kinyago. Mtu wa 13, kuna watu wameoa au wanapata wachumba kwa sababu tu ya salamu. Hii tunaita ni dada habari yako au kaka habari yako au dada habari ya saizi au kaka habari ya saizi, salamu tu. Unajua shetani ni mjanja sana. Wakati Mariamu mama yake Yesu ameenda kwa mama yake Yohana Mbatizaji, alipomsalimia anasema kwamba kitoto kikaruka tumboni mwake, akaanza kuongea pale, anasema ni salamu ya namna gani hii? Kuna mtu akikusalimia, shetani anapita mumu kwenye mawazo yako, anatumia hiyo salamu yake kutrigger, kuchokoza nafsi yako kwenye eneo la kihisia, la kimahusiano. Anachokoza mule kwamba unaona anavyokusalimia, anakupa na wazo, anavyokusalimia kwa heshima, anafaa kuwa mke wako, anafaa kuwa mume wako. Unavutwa na ile salamu ile, kwa sababu kila kikona anakusalimia, kila kikona anakusalimia, kila kikona anakusalimia, shetani anakusemesha kwamba huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, kwamba hivi anavyokusalimia atakuwa anakupenda, hivi anavyokusalimia atakuwa anakupenda, anakusalimia kwa heshima, anakusalimia kwa adabu, atakuwa anakutaka huyu. Kwa hiyo wewe unaanza kutengeneza mazingira ya kuvutika kwake. Kama ni mkaka anakusalimia, kila kona anakusalimia, kila kona anakuchangamkia na kusalimia, unasema huyu kaka huyu atakuwa ananitaka, huyu atakuwa ananipenda, sema tu labda anatafutia poza kuniambia. Kwa unajisogeza, unajinatisha kwenye urembo mwenyewe. Mithali 14:13 tunasemaje? Tunasema hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Hii inamaanisha nini? Kwamba salamu sio upendo. Anasema hata wakati wa kucheka moyo una huzuni. Yaani mtu anaweza kuwa na huzuni ndani ila akacheka. Kwa maana nini? Mtu anaweza kuwa ni kamili. Yaani hiki unachokiona kwa nje. Sikiliza, hata wachawi nao huwaga wanawachekea na kuwasalimia wale ambao wanawaroga. Mtu anaweza akataka kukuangia usiku na bado akaja asubuhi akakusalimia. Kwa hiyo mtu anaweza kukusalimia kwa wema tu, sababu ni mtu, ni mwanadamu mwenzako, ni jirani yako, ni rafiki yako, au ni mshirika mwenzako, au ni mwanafunzi mwenzako, au yaani mmefahamiana, au ana ule utu tu, mtu mwenyewe ni utu tu. Anasalimia habari kaka kwa kucheka, au habari dada, anakuchangamkia kwa sababu tu yeye ndio tabia yake, anamchangamkia kila mmoja, anamsalimia kila mmoja, ukatafsiri kwamba anakupenda. Kwa hiyo salamu sio upendo. Ile mtu kwamba anakusalimia mara kwa mara kwa kukuchangamkia au anakuchangamkia mara kwa mara haimaanishi kwamba anafaa kuwa mkeo au anafaa kuwa mmeo. No, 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 no. Swala la kuoa kuolewa linaenda zaidi ya kuchangamkiwa, linaenda zaidi ya salamu. Mtu ambaye anakusalimia vizuri leo anaweza akageuka kuwa mme mbaya kwako kesho. Mdada ambaye anakuchangamkia leo vizuri na kukusalimia kila wakati anaweza akageuka kuwa mwiba kesho kama utaingia naye kwenye mahusiano. Ile kwamba anakusalimia vizuri haimaanishi kwamba atageuka na kuwa mume mzuri. Ile kwamba anakuchangamkia na kukusaidia kwenye mambo mbalimbali haimaanishi kwamba atageuka na kuwa mke mzuri kwako. No, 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 no. Lazima uende kwanza ujue moyo wa Mungu kwako kwenye eneo zima la kimahusiano. Lakini pia lazima uende kujua moyo wa huyo mtu, ndani ya moyo wake kuna nini, ndani ya moyo wake kuna mawazo gani, na utajua kadri unavyoendelea kuwa karibu naye, sababu Biblia inasema kinywa cha mtu hutamka yale yaujazayo moyo. Kwa haijalishi atapretend kwa muda gani, lakini baada ya muda ukikaa naye kwa muda fulani, utaanza kumjua ni mtu aina gani, utaanza kujua ni mtu wa mienendo ipi, utaanza kujua tabia zake ni zipi, utaanza kujua interest zake ni zipi, utaanza kujua namna anavyowaza, namna utajua tu, sababu kinywa cha mtu hutamka yale ujazayo moyo, lakini pia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa utakuja kujua kwamba huyu anafaa au hafai, sababu anaweza akawa anakusalimia kila kukicha na anasalimia vizuri, Anakuchangamkia, lakini bado akawa hafai kwako, au akawa anafaa pia. Kwa sababu unakuja kujiridhisha baadaye kwamba okay, huyu kweli ananifaa, ni mkarimu, ana upendo, ni mcheshi, ni mnyenyekevu, ni mpole, anafaa kuwa mwenza wangu, anafaa kuwa mke wangu, anafaa kuwa mume wangu. Lakini hayo mengine yote, ile kwamba anakuchangamkia na hayo mengine yote haimaanishi kwamba ndio anafaa. Anaweza akawa ni mzuri kwa jinsi ya unavyomuona, lakini ni mbaya kwa upande mwingine ambao akaja kuwa mwiba kwako. Vivyo anaweza akawa ni mzuri kwa jinsi unavyomuona, afu akawa ni mzuri vile vile kwenye ndoa na mahusiano. Kwa hiyo hapa pointi kubwa ni nini? Usifanye maamuzi, usijudge kwa kuangalia tu matendo, unaenda zaidi ya matendo. Ile kwamba mnakutana kuna vitu anafanya, nenda zaidi ya pale. Saa nyingine anaweza anafanya kama mtego ili akunase vizuri, nenda zaidi ya pale. Usiruhusu mtu akununulie nunulie vizawadi, kwa sababu akikununulia vizawadi anautega moyo wako, akiutega moyo wako atakunasa. Usiruhusu mtu akufanyie baadhi ya mtu ataka kukunasa, hata kama ni mbaya, anataka kufanyia baadhi ya mambo. Akiona unakula anakuja kukunawisha. Ukimaliza kula anakutolea vitu, kumbe ni mdada anatafuta namna ya kukudaka. Nenda zaidi ya matendo, nenda zaidi anavyoongea, chunguza zaidi anavyowaza na zaidi ya anavyokukea kwa wakati huo. Miss Nice au Mr. Nice hawezi kuwa nice wakati wote, au hawezi kuwa nice nyakati zote. Kwa hiyo usiwe chakula kwa mwenza wako. Unajua ni sawasawa na usiwe swala kwenye mdomo wa simba. Lazima uchunguze maisha ya mtu ambaye unamtaka, uyachunguze kidogo, umchunguze kidogo mienendo yake na tabia yake, ili kujua kwamba hayo anayoyafanya ndio yako hivyo hivyo au ni zaidi ya hivyo hivyo. Na kitu cha msingi ni nini kinachokuvuta kwenye mahusiano? Isiwe ni mienendo yake tu, make sure upendo pia upo. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu labda ana mienendo mizuri, ana tabia nzuri, anaonekana anaongea vizuri, anaonekana ni mchangamfu, anakuchangamkia, anakufurahia, anakusalimia kila kukicha, anakutendea wema. No, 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 no. Hayo yote hayo hata akiwepo, chunguza moyoni mwako, unampenda? Sababu usivutwe na salamu, usivutwe na sauti yake, usivutwe na muonekano wake wa nje, unampenda pia. Hayo yote yakiwepo, ni vizuri kuangalia, sababu hata kama unampenda lakini hayapo, lazima hiyo ni taa nyekundu inawaka, lazima uwe makini. Kwa hayo yote yakiwepo, lakini pia angalia, unampenda? Unampenda? Hakikisha kwanza moyo wako umempenda. Akiwa na tabia njema, akiwa ni mwema, lakini pia hakikisha unampenda. Lakini pia hakikisha ni mtu ambaye anampenda Mungu na anaongozwa na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho Mungu hajakipitisha hata kisimamia. Kama Mungu hajataka uwe naye. Unajua Samson alikutana na Delila, eh? Samson alikutana na Delila. Na Delila akawa anaonekana yuko safi kwake, anabembeleza. Nenda kusoma kwenye Mithali, anasema kwa umbembelezo wa midomo ya malaya. Kwa malaya wanajua kubembeleza. Malaya wanajua kupetipeti. Hata kupetipeti kumbe nilikahaba tu huko. Hata kupetipeti kumbe nilijitu linajiuza huko. Samson alikutana na Delila. Delila akambembeleza, akampetipeti, Biblia inasema akamlaza kwenye mapaja yake, akatoboa siri ya nguvu zake. Kuja kushtuka, amenyolewa nywele, ametobolewa na macho. Sasa kabla hujanyolewa nywele, kabla hujatobolewa na macho, kwa makini, la sivyo utaishia kama Samson. Ile asili ya nguvu yako itapotea. Unakuja kushtuka, ushatobolewa macho yako ya rohoni, ushatobolewa macho yako ambayo yalikuwa na Mungu amekupa kwa ajili ya kupenya kwenye maeneo mbalimbali ya maisha na kukupa fursa za kimaisha. Kisa nini? Kisa Delila. Kwa usivutwe na mbembelezo wa malaya, Biblia inaita, na midomo ya malaya, Biblia inaita, ambayo inaongea lugha nyepesi, inaongea lugha laini, inaongea lugha ya kuvutia. Pamoja na hayo yote yakiwepo, hakikisha kwanza moyo wako umempenda na yeye moyo wake umekupenda, na kweli mmeshibana na mko tayari kuingia kwenye mahusiano. Mtu wa 14 ni dada riot au kaka riot. Kuna rangi watu wanasema rangi zina shauti, unakuta njano sijui nini, unakuta marangi rangi mengi yanapiga kelele. Tunasema rangi zilizopiga kelele zina riot. Kwa hiyo kuna kaka riot na dada riot. Mithali sura ya 12 mstari wa 19 unasema, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Inasema mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Hawa ni watu ambao hawawezi wakatunza maneno yao, wanaishi maisha ya kinyonga. Hawa ni watu waongo. Hawa kaka Riot na dada Riot, hawa ni watu waongo, ni watu wasioweza kutunza maneno yao, ni watu wasioweza kusimamia maneno yao, yaani kauli zao huna uhakika nazo. Mtu ambaye akikwambia hii ni njano, lazima uende ujiridhishe mara mbili, ni njano kweli au ni nyekundu? Kuna watu huwa wanasema hivi, huyu jamaa akiongea maneno 10 shika moja ndio itakuwa la kweli, mengine 10 yote ni either yote 10 ni ya uongo au 9 ni ya uongo, moja ndio la kweli. Ni watu wasioaminika, ni watu ambao hawatabiriki, ni watu ambao hawana uaminifu ndani yao, hawana ukweli ndani yao. Yaani ni watu ambao huwezi kuwategemea kwenye jambo kwamba kweli wanalimaanisha. Wakisema hii ni njano, lazima uende kuprove. Akikwambia nina ujauzito wako, lazima kwanza, yaani ni mtu ambaye hata ukiingia kwenye ndoa umemuoa, akikwambia nina ujauzito wako, ni lazima kwanza akijifungua mkapime DNA. Sababu unaweza ukajikuta ni huo ujauzito sio wa kwako. Kwani kwa sababu ni watu ambao hawatabiriki, sio wa kweli. Anza akakwambia niko nawe peke yako, kumbe nyuma ana wachumba wengine. Unajua kuna kwenye mahusiano dada au mkaka ana watu watatu wanne wengine. Wewe unadhani yuko peke yako, kumbe amewapanga. Na namna anavyowapanga hauwezi kujua. Kuna dada mmoja nilimuuliza maswali, anaambia ana wanaume watano. Wewe unaweza kuna wanaume watano kwa wakati mmoja na hawajuani. Kwa nini? Kwa sababu ya aina hii ya watu. Usiingie kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mwongo. Kama tangu kwenye uchumba na kudanganya, una uhakika. Sikiza, ukimpigia simu uko wapi? Anakwambia mama amenituma Kariakoo. Kumbe muda huu yuko Ubungo na mwanaume mwingine au na mwanamke mwingine. Mtu anambia, "Hey, uko wapi?" Anambia niko chumbani, mnatumia mnachati kwa message. Niko chumbani nimelala. Huo ni usiku. Kumbe yuko ndo kwanza yuko Mwenge kwenye daradara. Una hakika mkiingia kwenye ndoa atakwambia bana nipate safari ya kikazi na safiri wiki mbili. Kumbe yuko mumu, kaenda zake Mbagala guest, yuko roji, kawekwa roji wiki mbili huko anarudi. Kumbe alikuwa na anatoka anaenda kazini kwake, anatokea upande kwa mwanaume mwingine au anatokea kwa mwanamke mwingine. Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kwenye mahusiano kilindwe na kichunguzwe vizuri na kiwepo kwenye mahusiano ni ukweli. Lazima mkaka awe mkweli kwa mdada wake, lazima mdada awe mkweli kwa mkaka. Ukishagundua tu mwenza wako au kwenye mahusiano ule naye ni muongo, na kushauri utoke, kwa sababu kwanza sawa sana Yohana sura ya 8 inasema muongo ni mtoto wa shetani. Kwa unapoingia kwenye ndoa na mtu muongo, unaingia kwenye ndoa na shetani mwenyewe. Sababu like father like son, like mother like daughter. Biblia inasema Yesu aliambia wale Wayahudi kwamba nyinyi ni wana wa Ibilisi, wa Ibilisi. Kwa nini? Akasema kwa sababu yeye ni muongo na yeye ni baba wa huo. Kwa akasema na nyinyi mnapenda kuwa waongo, kwa sababu asemaye uongo ni mwana wa Ibilisi. Ogopa sana mtu muongo kwenye mahusiano. Mimi kitu kimoja ambacho nilijiwekea kwenye mahusiano kwamba nikiwa kwenye mahusiano mtu akinidanganya, mahusiano yataishia hapo hapo. Ni bora anijue na ajue kwamba mimi mwenza wangu anapenda ukweli. Nikimwambia uongo tumepishana. Kwa sababu ukishakaa na mtu muongo, sijui nisemeje yani. Mara mia ukae na mchawi kuliko ukae na muongo. Mimi nasema mara mia nikae na mtu mchawi kuliko nikae na mtu muongo. Ukishaona mtu ni muongo, kimbia mapema sana. Usiingie kwenye ndoa na mtu muongo. Hawa kaka Riot au dada Riot wana mambo mengi, hawaeleweki. Akikwambia ni asubuhi, atakuja mchana. Akikwambia mchana ni kesho. Anza mkapanga appointment, mkapanga mkawekea promises. Mtu ambaye ni muongo hawezi kukeep promises. Hawezi. Mtu ambaye ni muongo huna uhakika naye. Anza akakwambia leo kuna dada mmoja alichumbiwa hadi akatolewa mahali, wakafanya na send off kwenye ndoa, kaka akapotea. Kwa sababu ametoka kwenye send off ya mdada huyu akaenda kufunga ndoa na mdada mwingine. Wakati huyu aliyetoka kwenye send off naye anasubiri. Kwa wakati anafanya send off na huyu, alikuwa amefanya send off na mtu mwingine. Na hii ni true story. Na yule dada na huyo kaka wakinisikiza najua watajua naongelea wao. Ametoka huku huyu dada anaendelea kusubiri ndoa, anaendelea kusubiri ndoa, anaendelea kusubiri ndoa. Kumbe huyu kafunga, anakuja kuambia bwana huyu mbona kafunga ndoa na mtu mwingine. Wakati wote uchumba lazima kuna uongo alikuwa na aliona. Leo hii kuna kelele nyingi sana na vilio vingi sana kwenye ndoa. Ah, huyu amecheat, huyu ananicheat, ananicheat. Kwenye wakati wa uchumba hukujua.
Ulijua kuna uongo uliuona uka entertain ule uongo, ndio umekuja ndio unakugharimu saa hizi. Unajua mwenzangu anadanganya hivi, mwenzangu ulidanganywa tangu mwanzo na kuchukua hatua. Ndugu yangu, chukua hatua tangu mwanzo. Mwenza wako ajue kabisa, mchumba wako, mwenza wako ajue kwamba huyu jamaa kwenye swala la uongo hapendi na anachukia na hataki. Lakini ukiendelea kukumbatia uongo, endelea, utakuja kuyakumbuka haya utapokuwa kwenye ndoa. Ya mwisho kwa leo, kaka gobole au dada gobole. Unajua gobole? Utajua gobole. Mithali 25:19 nasemaje? Inasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Gobole ni aina ya silaha ambayo huwezi kuitegemea sana, kwa sababu gobole iko hivi. Kwanza, gobole haina uwezo wa kupiga risasi mfululizo. Gobole ni silaha fulani hivi ambazo sisi vijijini ni kule au mikoani nikaona wanazitumia sana wale watu wa mifugo, wale walikuwa wanaua mbwa vichaa. Wanatumia kuua mbwa vichaa. Gobole ni silaha ambayo wanatumia pia wawindaji ambao wanaenda kuwinda, lakini wanawinda wale wanyama wadogo wadogo ambao sio wanyama wakali. Huwezi kutumia gobole kwenda kuwinda wanyama wakali, sababu ukipiga ukakosea shabaha imekula kwako. Unaenda chui yule pale, simba yule pale, umepiga gobole afu risasi imeenda pembeni au imempiga lakini haijajeruhi, imemchubua tu, uwe na uhakika unakuwa kitoweo chake. Gobole ni silaha ambayo hauwezi kuitegemea sana kwenye mapambano makali. Ndio maana hata vitani gobole haitumiki. Ukipiga kwa gobole, ile risasi ikitoka inabidi utoe, uweke risasi nyingine upige tena. Ni silaha ambayo kwanza hadi ulenge kwa umakini na inatumia risasi moja moja. Hiyo ndio gobole. Kwa hiyo ni silaha ambayo hauwezi kuitegemea. Ni silaha ambayo haiwezi kukuokoa wakati wa shida, wakati wa vita vikali haiwezi kutumika. Sikiza, kuna wakaka na kuna wadada ambao ni kama gobole. Ni mtu ambaye huwezi ukamtegemea. Ni mtu ambaye kwamba huyu nikikutana na changamoto atanikimbia. Una mwanaume, una mwanamke, lakini huna uhakika kwamba kwenye tabu za kwako atakuwepo. Huna uhakika kwamba kesho kikibuka kitu atasimama na mimi. Huna uhakika kwamba ikibuka changamoto atakaa na mimi bega kwa bega. Huna uhakika kwamba kesho atanishika mkono huyu. Huyo kwako ni gobole. Gobole haiwezi kapiga pa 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 pa, hamna. Inapiga mara hii mara moja. Kwa ni mtu ambaye ukiwa naye leo mmefurahi, huna uhakika kwamba kesho tukilala tukiamka tutaamka tuna amani hii hii. Huna uhakika kwamba mtu akienda atarudi. Yaani kwa mwingine akipotea nyumbani, hujui anarudi lini. Ushasikia kuna wanawake wanalalamika kwamba mimi wangu akiondoka hata watafutani, si wataporudi ndio, yani kila mtu anafungua ya kwake. Kwa sababu hatarajii, hajui atarudi leo au atarudi kesho. Akilipa ada ya mtoto leo hajui kwamba hivi kesho atanipa tena ada. Hata ukiwa unamuomba matumizi hujui kwamba huyu ananipa matumizi au hanipi matumizi. Unajua gobole, imagine umeenda mbugani kuwinda, ukaona nyati huyu hapo, ukamlenga nyati ukapiga risasi. Huna uhakika kwamba, yani unakuwa huna uhakika wa maisha yako kwamba hii nyati nikiipiga in case shabaha yangu imeenda pembeni, au napiga afu na nyati amejitikisa au amehama, ikakosea hii risasi, itakuwaje? Kwa sababu haiwezi kapiga zaidi ya mara moja, ni mpaka tena uende uanze kuikoki upya, inabidi uende uikoki. Kuna watu kwenye mahusiano ni mpaka uwakoki ndio mahusiano yanaenda. Wanaishi kwenye mahusiano kama gobole, usipomkoki mahusiano hayaendi, usipomkoki kuna vitu haviendi. Sasa usiingie kwenye mahusiano na kaka gobole au dada gobole, sababu dada gobole au kaka gobole ni mtu ambaye sio reliable, sio dependable, hauwezi ukamtarajia, hauwezi kumtegemea kwenye mambo. Kuna wanawake wengi sana wanaishi bila kuwatarajia na kutegemea waume zao. Kuna wanaume wengi wanaishi bila kuwatarajia na kuwategemea wake zao. Kwani kwa sababu waliingia kwenye mahusiano na hawa watu ambao tunawaita ni dada gobole au ni kaka gobole. Wao maisha ya maombi, yani maombi kwao ni zero, yani kwenye geji ya maombi inasoma zero. Kwenye swala zima la maisha ya kibiblia, kusoma neno au mambo ya neno ni zero. Kwenye mambo ya kiroho hataki kujihusisha. Hata kuna wengine hata ungeambia kanisani mnaenda lini hawakwambii, waishasahau milango ya kanisa ilipo. Hawana chochote kile, hauwezi kutrace chochote kile cha kiroho. Hawana mchungaji, hawana kiongozi wa kiroho, hawana hata fellowship, hawana jumuiya, hawana chochote. Au ni dada gobole. Mtu yeyote, hofu ya Mungu kwao ni kitu kigeni kabisa. Wao mambo ya Mungu ni kama vile hamna, yani kama hawajui, ni kama vile havi exist, haviishi.
Haviishi. Hawezi kuwategemea, hawezi kuwatarajia. Hawezi kuwategemea, hawezi kutarajia. Yaani hao ni watu ambao hata majina yao kwenye kitabu cha uzima hayamo. Usioe mtu yoyote au usiolewe na mtu yoyote ambaye hana hofu ya Mungu wako ambaye unamtumikia. Kama wewe ni umeamua kuwa kwamba mimi na Mungu, Mungu na mimi, mtu yoyote ambaye hana hofu na Mungu wa kwako, huyo ni mtu ambaye hawezi kumtegemea, hawezi kumtarajia. Huyo ni mtu ambaye ni gobole. Mtu yoyote ambaye hana upendo kwa Mungu wako ila ana chuki kwa Mungu wako, mtu ambaye anaweza akasimama na akadharau hata watumishi wa Mungu akawasema vibaya. Unajua, wakati wa mahusiano unaona mtu ambaye anachukia mambo ya kiroho, anachukia mambo ya kiroho, anachukia mahubiri fulani, anachukia watumishi wa Mungu, anawasema vibaya, uwe na uhakika huyo ni gobole. Usiingie naye kwenye mahusiano, utakuja kujuta baadaye. Usioe mtu ambaye ni sio reliable, usioe mtu ambaye sio dependable, usioe mtu ambaye hana kweli ndani yake, usioe mtu ambaye unakuwa na mashaka naye, sio royo, sio mtu wa kweli, yani sio hana kweli ndani yake, yani kweli kwake ilisha expire kitambo. Huyo mtu mkimbie sana. Unajua, unaweza kukaa kwenye uchumba mkakubaliana vitu na mtu, kesho unashangaa amekugeuka. Mnapanga appointment sasa, anakugeuka. Mnapanga mipango mfanye moja mitatu, amekugeuka. Anafanya vingine vingine anavyojua mwenyewe. Huyo tayari hiyo ni ishara tosha kwamba huyo ni gobole. Usioe wala usiolewe na mtu ambaye hauwezi ukamtegemea kwenye jambo, hauwezi ukampredict. Mtu ambaye hawezi kuwa dependable, predictable, available, reliable. Huna uhakika kwamba yani kuna muda unamfurahia, kuna muda humfurahii. Yaani ni sawa sawa niseme kwamba nakwambia twende tukamsalimie mchumba wako. Unaweza kuogopa kwa sababu huna uhakika utamkutaje. Yaani huna uhakika ataongeaje, au bwana mpigie mchumba wako simu nimsalimie. Unaogopa kwa sababu hujui akipokea ataanza na neno lipi, ataanza kukufokea, ataanza kukutukana au kwa staili ipi. Huna uhakika. Ogopa sana mtu ambaye unakuwa huna uhakika naye, una mashaka naye, hujui kwamba hata ikitokea kitu atareact vipi. Unaogopa kumpresent kwa watu wako bila kwanza kumwandaa. Unaogopa kumpa mtu simu ongee naye bila kwanza kumwandaa. Huna uhakika kuna mazingira ambayo sio mazuri. Kwa ogopa usiingie kwenye mahusiano na mtu ambaye ni gobole, sio dependable, sio reliable, sio enjoyable. Nimefika mwisho kwa kipindi hiki cha leo, tutaendelea na kipindi kingine cha watu wengine, lakini usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike. Andika comment yako, weka topic unayotaka tujadili, weka swali unalotaka tulijadili, weka maoni yako hapo ambayo unataka tuyapitie na tuyaongelee kwa upana wake, na Mungu akubariki sana. Amen.